Ambapo tunajadili leo hii tutapigia darubini masuala ya afya, hususan afya ya uzazi ama upangaji uzazi kwa jumla. Tunaye mkurugenzi kutoka kaunti ya Kilifi atakuwa anatueleza kule Kilifi wanafanya nini, hususan tukiangalia zile takwimu ambazo zinasema vijana ama watoto wa umri mchanga sana hupatikana na mimba za mapema. Je, baada ya kupata mimba za mapema wao wanaweka juhudi gani ili kuhakikisha wanawalinda? Na vile vile tutakuwa tukizungumza nao shirika la Femnet ambao wanasukuma msukumo ambao ni wa kuwasaidia wale ambao ni wanawake katika jamii katika kupata afya ya uzazi na afya kwa jumla ambayo inamhusu mwanamke. Lakini kwanza tuangalie taarifa hii ambapo nchini Tanzania mabango ya kuchora kwa mikono katika maduka na saluni ni sanaa ya muda mrefu inayotoweka, huku hadhi ya sanaa hiyo ikichukuliwa na mabango ya kisasa kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Delphine Blast, msanii wa picha kutoka Ufaransa, ameandaa maonesho kwa jina Face to Face kuwaenzi wachoraji wa mabango hayo waliojipatia kipato kwa kazi hiyo. Rajabu Hassani anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam.
Kutana na Delphine Blasti, ubongo nyuma ya onyesho la picha za ubunifu la Face to Face, kazi ya sanaa inayoitazama michoro ya saluni za Uswahilini.
Unfortunately, I've noticed that these paintings are disappearing and being replaced by digital pictures. And I found it a shame, so I wanted to pay a tribute to those paintings, the artists, but also to the owners and the clients of those shops.
Picha zote hapa ni kutoka jamii ya watu wa mitaa ya Uswahilini mjini Arusha, kaskazini mwa Tanzania, na teknolojia ya lenticular ni ubunifu unaoyapa maonyesho haya hadhi ya pekee.
Lenticulaire, it's a technique in which you have two pictures in one. You also have, we use a lot of fabric and other different processes that are a bit special, but that really highlight the subject.
Face to Face yapo wazi kwa hadhira kwa muda wa mwezi mmoja hapa Alliance Francaise mjini Dar es Salaam.
Knowing that she has been exhibited in all the Alliance Française in the world, that she also likes to organize workshops, and she's an amazing photographer with a beautiful eye. When I met her, I was like, yeah, we should do that exhibition.
Kwa upande wa wachoraji wabunifu wenyeji, maonyesho haya wanayaona kuwa ni yenye ujumbe muhimu.
Saluni inaweza imechangia pato kubwa katika kukuza hata jamii husika kiuchumi na contribute kwenye pato la taifa, kwa sababu mtu asingekuwa na saluni au asingekuwa na suka, saa ingine angefanya vitendo vya ovyo mtaani.
50% ya mauzo ya kazi hizi Delphine anaitoa kama mchango kusaidia shirikisho au vituo vya mafunzo ya sanaa kwa nia ya kuwaenzi wasanii wa michoro hii. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na katika juhudi za kuhakikisha uhuru wa mahakama na kutoa haki